Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim amesummarize fungamano la ndoa kwa ibara fupi lakini iliyobeba maana makubwa. Nao ni kauli yake Allah Ta'ala katika Suratul Baqara aya 187 pale aliposema hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wao yani wake zenu, libasun lakum ni vao kwenu nyinyi na nyinyi ni vao lao wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshabihisha yanayopatikana katika fungamano la hawa watu wawili kama mavazi. Kila mmoja ajua kimsingi twavaa nguo kustiri aura. Kwa hiyo mume kwa mkewe na mke kwa mumewe ni stara. Mmoja akimwaibisha mwenzake kama ajivua yeye nguo. Ah, mwangalie mume wake fulani, ah, mwangalie mkewe ni fulani, ana hivi ana hivi ana hivi. Kwa relationship hii kimsingi yataka stara, kama vile nguo inavyokukinga kwa baridi na jua, pia kila mwanandoa yuamkinga mwenzake na panda shuka za kimaisha. Ukiwa mgonjwa, mkeo akuuguza. Ukipata shida nje za kiuchumi, za kibiashara, wa fall back kwa mkeo akuliwaza. Taja ku maintain strong relationship. Lazima kila mwanandoa appreciate yale anayefanyiwa na mwenzake na a reciprocate in kind. Mtume rehma na amani zimfikie, katika hadithi iliyopokewa na Abu Daud inaosimuliwa na Ibn Umar radhiallahu anhuma asema, waman sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuhu, yeyote yule anayewafanyia nyinyi wema mlipeni. Kwa fungamano lolote ni two-way traffic. Ustarejie wewe tu yule mwanamke akufanyie wewe. Ndiyo, katika ndoa kuna haki na kuna majukumu, lakini fungamano hili ni fungamano atifiyan, ni fungamano la kimapenzi. Akikufanyia wema na wewe jibu kwa kumfanyia wema. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu hatta tarau annakum kad kafatumuhu. Huna cha kumlipa, muombe dua. Hii ni sign ya kuappreciate. Ankupikia chakula kizuri, ukikionja ukatest utamu wake, msifu. Mke wangu, chakula leo kimpikika, sijakulapo chakula kitamu kama hichi. Lakini wewe unkaa wala wala wala, ye mwenyewe ajua, le mume wangu ankipenda kwa sababu anjaza tumbo, lakini kusema shukran, ku appreciate hamna. Kwa hivyo wasia kwa bwana harusi, fungamano la ndoa ni two way traffic. Mwenzako akikufanyia wema, jibu kwa wema, appreciate, ndio kutabakia joto na mutaepuka ubaridi unaoingia katika ndoa.
Nachukua fursa hii kumwombea bwana harusi wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambarikie katika ndoa yake na mruzuku dhurriya saliha. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa salli allahumma ala abdika wa rasulika Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahi rabbil alamin.